Mimi nimewahi kurogwa mara mbili madhabahuni katika huduma yangu ya kichungaji. Hii ilikuwa kali zaidi, sitaji mahali nilipokuwa, lakini ni moja ya hizi nchi za Afrika Mashariki. Hapo mahali ibada haziendi, ni pakame pakavu vibaya mno. Ukiingia hapo kila, yani hata kama umekubaliana kwamba leo nina batiza ubatizo wa shida. So unajua kuna watu wanazaliwa huko hospitali nasema mchungaji nakuja kumbatiza mtoto wangu kwa shida. Yaani kama kuna kitu chochote kinachoitwa ibada kwenye hilo kanisa nililokuwa na huko mahali nilikokuwa, kuna mama mmoja nilikuwa namkutaga hapo mlangoni kila siku, uje asubuhi uje usiku, yuko hapo mlangoni. Nimekuja tu kwa ajili ya maombi, nimekuja na Biblia kubwa amebeba, nimekuja tu kwa ajili ya maombi. Sasa endesha huduma pale, endesha maombi, anzisha vitu, kwaya haziendi, hakuna kitu kinaenda kwenye hilo kanisa nililokuaga. Siku moja ya Mungu, wakati wa Pasaka, sitaka nisahau, siku ya Jumatano ya Majivu, mtumishi mmoja alikuwa anatengeneza hizi microphone. Akiwa anatengeneza, akamuona mama mmoja ametokea kule nje spidi, akazunguka nyuma ya madhabahu, yani nyuma kama hapa, nyuma ya madhabahu kwenye ukuta kama huu. Hilo kanisa huko nyuma kulikuwa hakuna ofisi kama hili lilivyo na ofisi. Na mimi nitashauri sana makanisa yasijengwe ukutani kwa sababu ya hicho nilichokiona. Mama huyu akazunguka kule nyuma haraka. Sasa kule nyuma kuna louvers zinaonekana huku. Kwa yule ndugu aliyekuwa anatengeneza microphone akawa interested kwenda kumwangalia. Alipofika le mama akavua brazia yake, akavua blouse, akavua brazia, akaweka pembeni, akachukua maji ya chupa, akaanza kuosha maziwa. Anaoshea maziwa kuelekea kule kwenye madhabahu. Sasa ngoja ninywe maji kwanza. Yaani tangu nasoma mistari ya Biblia hamjasikia huo uchawi ndio mnataka kusikiliza kwa kiwango hicho. Oh, Afrika. Yaani uchawi ndio mnapendaga. Na mimi siongeage mambo ya kichawi uchawi, lakini leo inabidi nitoe tu mfano huu. Sasa yule mama alipozunguka kule nyuma akaonekana naosha